Haijalishi itachukua miaka, lakini ninalo neno la uhakika nalo ya kwamba ipo siku atatenda.
Atatenda,
Atatenda hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda,
Atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana ataniponya, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda yeye,
atatenda, atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
atatenda. Yesu Bwana. Simama ndugu yangu mpendwa, mahali popote ulipo. Oh, najua Bwana, najua Bwana, lelelele. Oh, najua Bwana, najua Bwana, hata kama yeye. Mpendwa, usifadhaike. Tatizo ulilo nalo halina siku zote. Wewe hautaishi mtu wa magonjwa milele, hautaishi mtu wa kulialia milele. Ipo siku Bwana atatenda. Kuwa nayo imani ukiwa na hakika ya kwamba ipo siku Mungu atatenda. Inua mikono yako juu, useme najua Bwana utatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda,
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
atatenda, atatenda. Baba
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
atatenda. Baba, usifadhaike mpendwa, wewe jua Bwana atatenda,
Atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
bado atakubariki.
Kweli najua Bwana atanibariki, najua Bwana atanifariji, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Yesu, haleluya,
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
atatenda.
Kweli najua Bwana atatenda, najua Bwana atanitendea, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Usifadhaike mpendwa, Yesu atatenda, bado yeye atakuponya tu.
Najua Bwana atatenda, Atatenda. najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda,
Imba najua, mimi najua,
Mpendwa, mwambie Yesu asante asubuhi ya leo.
najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
Tunakuabudu kwa sababu wewe ni mwema Bwana. Yesu, tunasema ni
sema
atatenda,
asante kwa sababu ya neema yako.
najua,
najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa maana wewe ni Mungu. Chini ya jua hakuna mwingine aliye kama wewe.
imba najua,
atatenda, najua Bwana atatenda,
Juu ya nchi hakuna aliye kama wewe Bwana.
najua,
najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
Wewe utatenda Baba, wewe utatubariki Bwana. Mwambie Yesu
sema
atatenda,
asante Bwana.
najua,
najua Bwana atatenda, najua Bwana
Mwambie Yesu asante kwa sababu ya neema yako.
Asubuhi ya leo Bwana tunakushukuru Baba, tunakuabudu kwa sababu wewe ni mwema, tunakuabudu kwa sababu wewe wastahili Bwana.
Hata kama itachukua muda, najua Bwana kweli, najua tenda, najua Bwana atatenda, najua hata kama itachukua najua Bwana kweli, ninajua atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Asante kwa sababu ya kibali chako. Pendwa, mwambie Mungu asante, mwambie Yesu asante kwa uzima, mwambie Yesu asante kwa sababu ya nguvu. Asante Bwana kwa sababu ya uweza. Asante Bwana kwa sababu ya kibali. Mwambie Yesu asante kwa kuiona siku ya leo. Pendwa, nyosha mikono yako juu, mwambie Yesu asante, maana bila yeye sisi hatuwezi, bila mkono wake sisi hatuwezi.
Atatenda, tenda, atatenda,
Mwambie Yesu asante kwa sababu ya uzima.
najua atanibariki mimi, atakubariki na wewe, atakuinua Baba.
Angalia, amekusafirisha kwa amani, amekupatia uzima. Pendwa, mahali popote ulipo, nyosha mikono yako juu, mwambie Yesu asante.
Ninajua atanifariji Baba, atanitia nguvu yawe.
Asubuhi ya leo tunakuabudu Bwana, maana unaweza. Asubuhi ya leo tunalinua jina lako, maana wastahili.
Siku ya leo amezaliwa mwana, siku hii ya leo fungua moyo wako umpokee.
Wewe ni mwenye nguvu Bwana, wewe ni mwenye mamlaka Jehova, wewe unaweza Bwana, wewe ni zaidi ya washindi, wewe ni zaidi ya washindi Bwana.
Fungua moyo wako umpokee mwana wa Mungu, atageuza maisha yako, atakufanya uwe kiumbe kipya, atakufanya uwe kiumbe kipya,
Tunalinua jina lako asubuhi ya leo Baba. Angalia Bwana, maana amezaliwa Yesu Kristo. Yesu, tunakushukuru Mfalme kwa kuiona siku ya leo. Mwambie Yesu asante kwa kukupatia kibali kuiona siku ya leo. Ni wengi ambao wametamani kuiona lakini hawakuweza. Angalia wewe, Mungu amekupatia kibali. Mtukuze Mungu, mshukuru Mungu, muinue Mungu, muabudu Mungu wa mwanzilishi.
azaliwe mioyoni mwako, fungua moyo wako,
Regesha shukurani kwake yeye, regesha shukurani kwake yeye, maana anastahili sifa na utukufu.
regesha shukurani kwake Mungu huyu anastahili
Oh, wewe ni mwema Bwana, pewa sifa na utukufu asubuhi ya leo.
sifa, mwana wa Mungu, upewe sifa, pokea shukurani, Mungu wa mwanzilishi.
Pendwa, toa shukurani, mpe shukurani Mungu wa mwanzilishi, mupe shukurani, mupe shukurani. Mwambie Yesu asante, asante kwa uzima, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa safari ya amani, asante kwa kuniweka hai, asante kwa kuiona siku ya leo ambayo wengi wametamani kuiona, ambayo wengi wametamani kufika lakini hawakuweza.
Pokea, asante
Wewe Mungu amekuajalia, wewe pamoja na familia yako, Mungu amekupatia kibali, Mungu amekupatia uweza.
yako Yesu, wewe ni mwema. Asante kwa uweza na rehema zako Baba.
Si kwamba wewe ni mwema sana, wewe ni mwenye dhambi, lakini angalia, hajahesabu makosa yako, yeye bado amekupatia uzima.
Asante kwa upendo na huruma zako Baba.
Pendwa, sema asante kwa Yesu. Oh, mwambie Yesu asante Bwana.
Nakushukuru kwa upendo na fadhili zako.
Huruma zako Baba zinatutosha, neema yako Bwana inatutosha.
Asante Baba,
Wewe ni mwema Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako Bwana.
asante Baba.
Wastahili sifa na utukufu Baba, maana wewe unaweza Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Weka makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Amen.
Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Haya, wangapi wako tayari kumchezea Mungu wa mwanzilishi? Wangapi wako tayari? Ikiwa uko tayari, hebu zunguka zunguka, mwambie niko tayari kumchezea Mungu. Haleluya! Weka vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Nisaidie na makofi. Makofi kwa Yesu. Makofi, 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 makofi. Ongeza vigelegele kwa Yesu.
Hewani, salimia mwenzako kwa hewa, mwambie Merry Christmas. Merry Christmas kwa hewa. Mwambie Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Salimia mwenzako, mwambie Merry Christmas, Merry Christmas. Yeah.
Merry Christmas! Wapi nduru kwa Yesu?
Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Weka vigelegele kwa Yesu. Weka vigelegele kwa Yesu. Tunamwimbia, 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 tunamwimbia. Yesu amezaliwa. Tunamwimbia, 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 tunamwimbia Yesu, tunamwimbia, tunamwimbia Yesu aliyezaliwa ili atuokoe, aliyezaliwa ili atubariki, aliyezaliwa ili atuponye, aliyezaliwa ili atubariki. Tunamwimbia, tunamwimbia Baba, tunamwimbia tunamwimbia Yesu aliyezaliwa ili atuokoe, aliyezaliwa ili atuponye. Weka vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Bariki, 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 bariki. Inua, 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 inua. Vigelegele na shangwe. Haleluya! O, kama Mungu wako hawezi, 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 o, kama Mungu wako hawezi,
Jaribu huyu wangu, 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 jaribu huyu wangu,
kama Mungu wako hawezi kukuponya, o, kama Mungu wako hawezi, o, kama Mungu wako hawezi, o Mungu wangu.
jaribu huyu wangu, jaribu huyu wangu, jaribu huyu wangu.
Vigelegele kwa Yesu.
Inua Yesu, inua Yesu. Hey Yahweh, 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 ewe Bwana, hey Yahweh, ewe Yesu, hey Yahweh, ewe Bwana, hey Yahweh, ewe Baba, hey Yahweh, ewe Bwana, hey Yahweh, ewe Bwana, hey Yahweh, ewe Yesu, hey Yahweh, wa milele, hey Yahweh, ewe Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 cheza.
Cheza, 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 cheza.
Vigelegele kwa Yesu. Oh jina, jina.
Jina la Yesu,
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 Oh jina lenye nguvu zote.
jina la Yesu,
Oh jina lenye mamlaka.
jina la Yesu,
Oh jina lenye nguvu zote.
jina la Yesu,
Oh jina, jina.
jina la Yesu,
Oh jina, jina.
jina la Yesu,
Oh jina, jina.
jina la Yesu,
Oh jina lenye mamlaka.
jina la Yesu. Vigelegele kwa Yesu.
Weka makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Bariki, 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 bariki.
Yesu, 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 Yesu.
Inua, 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 inua. Weka vigelegele kwa Yesu. Wapi kelele za Christmas jameni? Oh jina, jina.
Jina la Yesu,
Oh jina, jina.
jina la Yesu,
Oh jina, jina.
jina la Yesu,
Jina lenye nguvu zote.
jina la Yesu,
Oh jina lenye mamlaka.
jina la Yesu,
Oh jina lenye nguvu zote.
jina la Yesu,
Oh jina lenye nguvu zote.
jina la Yesu,
Oh jina, jina, eh.
jina la Yesu,
Baba jina lenye baraka.
jina la Yesu,
Oh jina lenye mamlaka.
jina la Yesu,
Oh jina lenye nguvu.
jina la Yesu,
Oh jina lenye nguvu zote.
jina la Yesu,
Oh jina, jina.
jina la Yesu,
Oh jina, jina.
jina la Yesu,
Jina, jina.
jina la Yesu.
Weka vigelegele kwa Yesu.
Yesu. Cheza. Cheza, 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 cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Hallelujah.
Kwa hivyo sisi sote tuko hapa, tuna kitu tuliona kwa Mungu huyo wa missionary.
So, we are all here with something we saw in this God of missionary.
Maana anasema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa matendo ya mtu, mtu asije akajivuna.
Because it says we've been saved by grace in the way of faith, not because of anybody's works, lest one should boast.
Sasa Mungu anapokuona amefanya kazi kwako, umeuona ukombozi wake, lakini leo unafika mahali usimwamini,
God is looking at you. He has done something to you. You've seen his redemption. But today you reach a point you don't believe in him.
ufike mahali unung'unike, ufike mahali ukose imani kana kwamba hakufanya kitu, unamhuzunisha roho wake.
You reach a point and murmur. You reach to a point and lack faith, as if he never did something to you. You are grieving his spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Unahuzunisha roho wake Mungu akuone alifanya maneno kwako hata ukatukuza yeye Mungu, lakini leo kuna jambo limesimama, huoni wokovu kwa hilo, unakata tamaa, unakosa imani, unaingia shaka, unajaa wasiwasi.
You are grieving his spirit. To see you, he did something to you till you glorified him, God. But today there's something stuck. You don't see salvation in that. You give up. You lack faith. You get to doubt. You are filled with worries.
Mungu anashangaa, mbali kule nilikokutoa na wokovu ule niliokutendea, nikakuokoa kama mwanangu mpendwa.
God is surprised. The fight took you, and all the salvation I manifested to you, and saved you as my own son.
Tena leo wafika mahali unakosa imani, unakosa tumaini.
And again today, you get to a point and lack faith. You lack hope.
Mungu hufika mahali akahuzunika.
God reaches to a point and then is sorrowful.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikufanyia yale ili upate tumaini kwamba Mungu mimi ni wa kuokoa, uendelee kuniamini, niendelee kufanya kazi na wewe.
I did those to you so that you may get hope that I, God, am saving. You continue believing in me so that I may continue working with you.
Mbona wakosa kuniamini tena?
Why don't you believe in me anymore?
Haleluya!
Hallelujah.
Asema kuna mahali mimi husoma nikaogopa.
So there's a point I normally read then fear.
Anasema kwa sababu mimi nilichukuliana na wewe katika njia ndefu kukuokoa kwa mengi,
He says, because I bared with you in the very long way to save you in so many things
kama mwana nikakutendea wokovu mkuu.
as my own son and did very big salvation to you.
Leo ufike mahali usiniamini, unihuzunishe mimi, roho wangu umuhuzunishe.
Today you reach a point you don't believe in me. You grieve me. You grieve my spirit.
Anasema mahali basi roho wake Mungu hugeuka, badala ya kukuokoa atakupiga vita yeye.
He says, so the Spirit of God changes. Instead of saving you to beat you.
Sasa mimi huogopa roho wa Mungu yule aliyeniokoa na kufanya kazi pamoja nami na kuniponya na kuniokoa kwa mengi, nifike mahali nisimwamini,
So I fear the Spirit of God that saved me and worked with me and healed me and saved me from so many things. It is a point I don't believe in him
hata ninung'unike, nitende dhambi.
till I murmur and commit sin.
Anasema atageuka huyo roho huyo aliyeniokoa apigane nami.
He says it will change. The Spirit that saved me and fight me back.
Hata uone pale ufaulu lile, ufaulu lile, iwe si shetani tena anapigana na wewe, iwe ni yule roho aliyekuokoa yule, umefika mahali umemhuzunisha, sasa anapigana na wewe.
Till you see you don't succeed in that. You don't see that. It's not the devil fighting you. It is the Spirit that saved you. It has reached a point you've grieved it. Now it's fighting you back.
Basi mimi huogopa, nitamuomba nani saa hiyo sasa?
So I normally fear. Whom will I pray to?
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Roho huyo aliyeniokoa huyo akaniponya hayo yote, nifika mahali nimtende dhambi, hata niseme ni Mungu gani huyu?
The Spirit that saved me and healed me all those diseases. I reach a point, then commit sin to him and say, which type of God is this?
Kwa nini lile haliwi na kwa nini lile lisiwe?
Why is that not happening? And why should that not happen?
Ahuzunike.
Then it's grieved.
Anasema atafika mahali badala ya kuokoa anapigana na Mungu.
He said, reach a point, instead of saving, he'll fight you back.
Utamuomba nani saa hii?
Whom will you pray to?
Haleluya!
Hallelujah. Okay.
Nikasema hapana, Mungu nisaidie, nisaidie, hata nijapokuwa kufika kwa maneno magumu, unijalie moyo uaminio, najalie roho iaminio, nisiwe yule aliaye machozi.
I said, no, God help me. Help me. Even if I get to difficult things, and enable me a heart that believes, and enable me a soul that believeth. I should not be that one who is weeping.
Haleluya!
Hallelujah.
Nisikutende dhambi, unisaidie nisiwe yule aliaye,
Lest I commit your sin. Help me. I should not be that one who is weeping.
sije roho wako akageuka akapigana nami, maana anahuzunika, nilikuokoa mimi nikafanya mengi,
Lest your spirit changes and fight me back. Because it's grieved. I saved you and did so many things to you.
tena unanihuzunisha kwa kutokuamini kwamba lile utapata,
But now you're grieving me for lack of belief that you'll get that one there.
hata ukose uaminifu pale.
Till you lack faithfulness there.
Kwani hujaona mimi nikikubariki?
Haven't you seen me blessing you?
Uliponiamini pale na ukaningoja, hujaona mimi nikifanya ishara hata nikakutimizia haja ya moyo wako?
When you believed in me in that area and waited for me, haven't you seen me performing signs and fulfilling your heart desires?
Leo mbona ukosa uaminifu?
Today you lack faithfulness.
Hata wafanya yasiyo stahili.
In fact, you are doing very contrary things.
Njia yote ndefu niliyokuongoza mimi,
The long way I guided you.
tena wanitenda dhambi.
And again, you are committing sin to me.
Anasema aligeuka roho huyo huyo aliyewaokoa
He said the spirit will change. The same spirit that saved you,
akapigana nao.
then fight them back.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Maana hata baada ya ukombozi wote, baada ya njia yote ndefu kuokolewa, wakafika mahali hawakumwamini.
Because after all the redemption, after all the long way being saved, it reached a point they never believed in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Isaya 63
Read for us the book of Isaiah 63,
kuanzia mstari wa 7 uendelee hapo.
7 downwards.
Basi mimi nikaogopa, Mungu nisaidie kuamini na kuishi kwa neno lako.
So I feared, God help me to believe and live in your word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe Mungu anaweza geuka roho wake yule aliyeniokoa hata nikamtukuza, nigeuke leo nitende yasiyo ya uaminifu, nimunung'unike.
So God can change. There's his spirit that saved me till I glorified it. And change today and do contrary and murmur him.
Anaweza geuka awe adui.
He can change and become an enemy.
Je, kiwa roho yule aliyeniokoa leo anaweza geuka awe adui,
Now, if the spirit that saved me today can change and become an enemy to me,
nitamuomba nani tena?
whom will I pray to again?
Tusomee.
Pray for us.
Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyonikirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila. Akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Basi.
I will mention the loving kindness of the Lord and the praises of the Lord according to all that the Lord hath bestowed on us, and the great goodness toward the house of Israel, which he hath bestowed on them according to his mercies and according to the multitude of his loving kindness. For he said, surely they are my children, they are my people, children that will not lie. So he was their savior. In all their affliction, he was afflicted, and the angel of his presence saved them. In his love and in his pity, he redeemed them, and he bare them and carried them all the days of old. But they rebelled and vexed his Holy Spirit. Therefore, he was turned to be their enemy, and he fought against them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilisoma hapo nikaogopa.
I read that verse and I really fear.
Tuliona wokovu mwingi kwa Mungu wa missionary huyu.
We saw a lot of salvation in God of missionary.
Maana sisi ndio wana wa Israeli sisi.
Because of the Israelites.
Tangu tumkiri Bwana Yesu, tukae katika wokovu huu, ni mangapi tumeona ya kuwa tumtukuze yeye,
From the time he confessed Jesus and living in this salvation, how much have we seen to glorify him
tulitaje jina lake na wema wake
and proclaim his name in his goodness and all the praises of the Lord
na sifa zake Bwana kwa wingi wa wema aliyotukirimia.
in the plenty of mercies that he had upon us.
Ni mengi.
There's so many things.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeona tukikirimiwa mengi.
We've seen him favoring us.
Wengine walikuwa humu tulikuwa tasa, tuna kuzaa.
Some are here or barren,
Wengine tulikuwa na makasi hata kule kuzaa, tuna matumaini.
who had syphilis and we never hope.
Leo nyumba zimejaa watoto.
Today the houses are filled with children.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikuja humu hakuna mbele wala nyuma.
We came here completely destitute.
TB zimekaa, asma tunangoja kufa.
Tuberculosis long lasting. Asthma is there, we're waiting for death.
Leo Mungu ametuongezea siku za kuishi.
Today, God has added us more days to live.
Haleluya.
Mwingine alikuwa akizaa watoto ni kaburini.
One used to give birth, then children die.
Leo nyumba imejaa watoto.
Today the house is full of children.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya yote tuyasahau haya, tufike mahali tumnung'unike Mungu huyu.
We forget all this and get to a point and mama God.
Badala ya haya kuyataja aliyotukirimia, tumtukuze kwa hayo.
Instead of mentioning this, whatever he did to us, and glorify him in that.
Hata kama kuna ugumu maishani, tumsifu Mungu wa missionary na mama mwanzilishi kwamba yeye ni Mungu wa kuokoa.
Even if there's difficulty in life, we praise God of missionary and the founder mother. There is a saving God.
Njia za kutoa maudini mwanadamu zina yeye Jehova.
The ways to get a human being out of death are with him, Jehovah.
Haleluya.
Hallelujah.